Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukikuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Swala ambalo limeweza kuibua hisia za mashabiki wengi wa hapa Tanzania, mashabiki wa soka, ni mara baada ya CEO wa Simba Senzo Mazingiza kuhamia upande wa pili, upande wa klabu ya Young African. Ni jambo ambalo limeibua hisia kwa mashabiki wengi wa soka wa hapa Tanzania. Imekuwa ni vute ni kuvute ndani ya klabu ya Simba Sports Club lakini pia na klabu ya Young African. Tumeona majuzi hivi Bernard Morrison, mchezaji kutokea nchi ya Ghana, alijiunga na klabu ya Simba Sports Club. Mara baada ya hapo tukaona na Yanga wakisema kwamba mchezaji huyo kihalali au kimikataba bado ni mchezaji wao ambaye ilibidi asalie kwenye klabu hiyo hadi mwaka 2022. Tumeona siku ya jana na Simba nao wakaamua kuandika kwa hisia kubwa mara baada ya CEO wao ambaye anafahamika kwa jina la Senzo Mazingiza kuhamia klabu ya Young African kwa kuandika ujumbe ambao nitakusomea moja kwa moja. Pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji naye akafunguka mambo mbalimbali kuhusu Senzo Mazingiza kuhamia upande wa pili, japo hakutaja jina, lakini kile ambacho alikiandika chote alikuwa anahusiana na kile ambacho kiliendelea kwa siku jana. Baadhi ya wanayanga lakini pia na baadhi ya wanaspoti ambao ni mashabiki wa Yanga wanasema kumchukua Senzo ni sawasawa na kuwachukua wakina Bernard Morrison watano, Miquissone wawili, lakini pia na Haji Manara wawili. Kwa hiyo kama Simba wamemchukua Bernard Morrison, basi Yanga wamemchukua CEO wa Simba. Je, unahisi ni nani karamba dodo? Ni Simba kumchukua Bernard Morrison au ni Yanga kumchukua CEO wa Simba? Jamani, mambo ni moto, mambo ni fire. Nitakusomea kile ambacho aliandika Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia na kile ambacho Simba wamekitamka mara baada ya CEO wao Senzo Mazingiza kutokea South Africa kuhamia upande wa Yanga, wakati hapo awali alidai kwamba anajiuzuru ndani ya klabu hiyo mara baada ya kupata dili nono kwenye nchi yake ya South Africa. Mohamed Dewji anasema hivi: tumetoka mbali na bado safari inaendelea, tumepita mengi na wanasimba wenzangu, na waomba wanasimba mtulie, Simba Sports Club ni kubwa kuliko mtu mmoja. Hapa akimaanisha Simba ni kubwa kuliko mtu mmoja ambaye ni Senzo Mazingiza. Lakini pia akaendelea na kusema hivi: sisi viongozi tunawatumikia usiku na mchana bila kujali maslahi ya mtu binafsi, bali ni Simba. Kazi inaendelea, tuko imara. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji wakati akitoa kauli mara baada ya Senzo Mazingiza aliyekuwa CEO wa Simba kuhamia upande wa Young African. Huku pia klabu ya Simba Sports Club kupitia akaunti yao official Instagram wakaweka ujumbe kama ambao Yanga waliuandika mara baada ya Bernard Morrison kutambulishwa rasmi kwenye klabu ya Simba kwa kusaini mkataba wa miaka 2. Klabu ya Simba Sports Club ujumbe wao wanasema hivi: taarifa kwa umma. Klabu ya Simba Sports Club imepokea kwa mshtuko mkubwa uamuzi wa kujiuzuru kwa Bwana Senzo Mbatha Mazingiza. Kwa niaba ya klabu tunaandika na kuwajulisha umma kwamba klabu haitahusika na jambo lolote linalohusiana na Simba ambalo Senzo atafanya kuanzia sasa. Bodi ya Simba Sports Club imemtaka ajieleze kuhusu mambo ambayo hayajakamilika na kufanya makabidhiano kwa weledi haraka iwezekanavyo. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Sports Club tunawashukuru wote kwa utulivu na tukisubiri kutangaza kaimu ofisa mtendaji wa klabu katika siku kadhaa zijazo. Jamani, mambo ndo yalivyo kwenye mitandao, ni vuta ni kuvute. Yanga wamemchukua Senzo Mazingiza, Simba wamemchukua Bernard Morrison, na ukiangalia wote bado walikuwa na mikataba kwenye timu husika. Na leo swala la Bernard Morrison na Yanga litaendelea na kesi iko pale pale ndani ya TFF. Je, unahisi kweli Simba wamelamba dodo kwa Bernard Morrison na tabia zake? Je, Senzo Magori imekuwaje? Lakini pia kuna baadhi ya wanasimba wamezungumza mambo mbalimbali, kama wanayanga walivyosema kwamba kumchukua Senzo Mazingiza ni sawa na kuwachukua Bernard Morrison watano, huku pia Miquissone wawili na Haji Manara wawili. Simba nao wameamua kusema jambo hili, post picha ya huyu Senzo Mazingiza na kuweka caption yote kwa yote ni mara baada ya yeye kujiunga na klabu ya Young African. Ni hivi, Simba haiwezi kumnyenyekea mtu hata awe mzuri kwa kiasi gani, shida ni kupandana vichwani. Kwamba huyu Senzo Mazingiza alikuwa anawapanda watu wengine vichwani na kuna mambo ambayo alikuja yatimize akashindwa kuyatimiza. Kwa hiyo hawawezi kuvumilia mtu hata kama ni mzuri, ila hawawezi kupandwa vichwani. Na ndio maana Mohamed Dewji akasema hakuna mtu ambaye yuko zaidi ya timu, yani hakuna mtu mmoja ambaye ni zaidi ya timu. Kwa hiyo si kwamba Bernard Morrison kutoka Yanga, Yanga itatetereka, hapana. Na si kwamba Mazingiza kuondoka Simba kwamba Simba itatetereka. Simba itabaki kama Simba na Young African itabaki kama Young African. Jamani, kwenye mitandao mambo yamekuwa ni moto, watu wanasema hili na wengine wanasema lile. Je, unahisi hili sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao litaishia wapi? Hawa wana Senzo Hawa wana BERNARD MORRISON. Tukaona kupitia akaunti ya Young African account official wakaposti picha ambayo inaashiria vijembe kuelekea upande wa Simba. Wanasema hivi, wamepost picha wanaonyesha jamaa kama anavyoonekana hapo, na wameweka caption wanasema hivi, timu ya wananchi. Na kuna comment moja hivi ya huyu wanamuita Perfecto 255.com, yeye anasema hivi, usitake kutuambia leo kuna jambo letu tena. Huku pia na Simba Sports Club hawakukaa kimya, wakapost picha ambayo inaonyesha wananchi na mashabiki wa Simba wakiwa kwenye vibe, na chini wameweka caption wanasema hivi, tunajivunia kuwa sehemu ya familia ya Simba. Wakaweka ma emoji ya kutosha. Jamani, kwenye mitandao mambo ni moto na mambo ni fire. Je, kuhusu hili swala ambalo linaendelea la Senzo Mazingisa kuhamia klabu ya Young Africa, lakini pia na BERNARD MORRISON kuhamia upande wa Simba, hii vuta ni kuvute unaichukuliaje wewe kama mdau wa soka? Changia maoni yako kwenye pana comment in comment section, lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe ili upate habari kwa wakati. Asante.